It's another day, another happy. Siku nyingine tena tunakutana hapa hapa JRTV. Cha kufanya kwanza ni kusubscribe akaunti ya YouTube ya JRTV ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Na leo kwenye maburudani tunayo mengi kweli kweli, na kumbuka takayekamata kijiti hiki cha kukuburudisha mwanzo mpaka tamati ni mie mie, wananiita Concord News. Na leo tutaangaza taarifa inayomhusu Lulu Diva, kutoka kimahusiano na msanii Marioo, licha ya kutoa nyimbo mpya ambayo inatikisa na kufanya vizuri sana. Maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na Lulu Diva kutoka na kimahusiano na Marioo ama Lulu Diva kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu hapo nyuma kidogo, Lulu Diva zilikuwa zinatoka sana skendo kwamba Diva anatoka na Diamond Platnumz. Kaonekana moment fulani hivi Lulu Diva kuwa na Diamond kwenye ma swimming pool, Lulu Diva kuwa na Diamond mpaka kwake nyumbani kwake, Lulu Diva kuwa na Diamond katika mambo mbalimbali, huku Lulu Diva akaweka wazi kwamba kuna nyimbo ama project yake yeye na Nasibu Abdul inatoka hivi karibuni, lakini ukaribu wao hauna maana nyingine yoyote ile, ni ukaribu tu wa kisanii, ni wa kufanya kazi kama wasanii wengine. Japo ilileta sintofahamu na maswali yakawa mengi sana kuhusiana na watu, kuhusiana na hii kapo, kuhusiana na haya mahusiano. Mwisho wa siku mambo yakawa kama mmezimika hivi juu juu, hatuelewi yakaishia wapi, ameenda vipi. Umeona bana, mpaka Diamond kuja kusikika hivi kwamba anatoka na msanii wake Zuchu. Kupitia kwenye nyimbo yao mpya ya Lulu Diva na Marioo kuna mstari unazungumza, nitajenga swimming, nisimuone simba akifanyaje kupita pita, maana simba hajui kufanyaje, hajui kuogelea. Hii ni kauli ambayo inaonyesha kama vile Marioo ana dedicate kwamba labda Lulu Diva alikuwa na mendewa na Nasibu ama Nasibu alikuwa na mendewa na Diva the Boss. Hayo ni mengi kweli kweli, na hapa ndio Bongo. Tukipaa kutoka hapa hapa Bongo na tukiendelea kustay Bongo kuhusiana pia na ujio wa nyimbo mpya wa Harmonize, bado anaendelea kukiki na anaendelea kuweka attention kwa mashabiki wake wa Konde Music, Konde Music to the world wide. Harmonize mzee wa kusmoke na kukohoa. Harmonize anakuja na nyimbo yake mpya inaitwa Deka, nyimbo ambayo itatoka siku ya Ijumaa hii, nyimbo ambayo amefanya na msanii Mabantu, nyimbo ya Deka. Harmonize ameshaidhihirisha inakuja, na amesema ya kwamba itakavyokuja itakuwa ya tofauti sana, sio zile project ambazo tumezizoea kutoka kwa Harmonize. Ni project gani Harmonize anakuja nayo? Mambo ni mengi kwelikweli, lakini huko Magaramtoni mambo ni mengi sana, mambo ni hey. Aha, Ngaramtoni huko Snoop Doggy Doggy, kama ilivyo ada, Snoop Doggy Doggy aliyeka wazi kama vile anakuja na nyimbo siku hii ya leo. Snoop Doggy Doggy amekuwa kama vile akizidi kuweka attention mashabiki wake kwa project kubwa inayokuja kwa sasa. One of the biggest project Snoop Doggy Doggy ameweka wazi. Lakini pia huku Chris Brown, Chris Breezy akimeendelea tena kusumbua na kuendelea kutuweka attention mashabiki wake ujio wa albamu yake mpya. Chris Breezy anakuja na albamu yake mpya. Huku Lil Nas, msanii mkubwa sana huyu Lil Nas, ameweka wazi baada ya Montero yake kufanya vizuri, anataka kuja na the biggest album, na hiyo the biggest album kutakuwa na wasanii malejendari kama vile Jay-Z, kutakuwa na Beyonce, kutakuwa na Nicki Minaj, lakini pia kutakuwa na Rick Ross atakuwepo humo ndani katika albamu yake mpya, na anasema hivi soon tu atahitaji albamu yake mpya itakuwa inaitwaje na inaitwa nini. Lakini dedication kubwa ambazo Lil Nas amezitoa kwa mashabiki wake ni kutoa proud na kutoa mashukrani, kutoa mashout kwa mashabiki wake, kuendelea kuifanya Montero kuwa at the peak, kuendelea kuifanya Montero album yake kuwa the biggest, the biggest project. Kikubwa anawaahidi kutokuwaangusha mashabiki wake. Huyo ndio Lil Nas. E bana, hayo ndio mengi kwenye burudani mainfo yaliyotokea siku hii ya leo. Langu jina ni Concord News ndani ya JRTV. Cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe ili uwe mwanafamilia hodari wa JRTV, lakini pia usisahau kutembelea peji zetu za kijamii JRTV, kutembelea Instagram, kutembelea Twitter, kututembelea Facebook, huko kote sisi tupo. Lakini Instagram utanipata kama Concord News, ukinitaka mie basi huko utanipata Instagram.
Endelea kuwa nasi, endelea kusubscribe, utakuwa umefanya maunyama ya kutisha na kubonyeza alama ya kengele ili upate notification kutoka kwetu.